Info Channel. Subscribe now.
Jamaa, tuanze kazi. Madam, hongera sana. Tunaona BSS leo hii watu tunaambiwa kwamba wataperform hapa, lakini tunajua kwamba ni mapema sana. Unapata muda gani wa kufanya mazoezi na je, uko tayari kuturidhisha wageni kutoka hapa?
When you know, you know. Hawahitaji muda mwingi kwa sababu wana vipaji. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida tu. Ukiwa na kipaji, ukipewa nafasi, una deliver.
Mara nyingi BSS imekuwa na mashabiki wengi sana. Je, msimu huu unafikiri kwamba mshindi atakayetoka ama zao ambao mtalizalisha itakuwa ni kama vile ambavyo wamepita ama itakuwa ni zaidi ya hao ambao walikuwa?
Ni zaidi.
Zaidi wake utakuwa una tofauti gani na washindi waliopita?
Ngoja tuone. Hatuwezi jua. Kwa hiyo macho kwenye Star Times TV.
Na moja kati ya clip ambayo imeonekana mshiriki mmoja alitamani kukumbatia na ukasimama ukakumbatia ukaonyesha hisia kali sana. Ni matukio ya namna yale yanakugusa kiasi gani?
Mimi sitambui kwamba mimi kuwa mimi naweza kumfanya mtu asikie vile, kwa sababu mimi I'm just normal. Kwa hiyo zile hisia ya kuonyesha, yani aliimba lakini hakujali kwamba amepita, akajali kwamba akaomba anishike tu mimi mkono hata kama asipopita kuingia BSS. It's been his dream, yani kushika mimi mkono. Kwa hiyo mimi sijuagi kwamba na create feeling kama hizo kwa watu. Kwa hiyo mimi nigusa sana kwamba mimi najichukulia kawaida sana, afu naweza kumfanya mtu ajisikie vile, na sizoei hiyo hali. Inatokea mara nyingi, lakini sijai kuizoea na sijai kuifeel. Kwa hiyo yeah,
Matukio kama yale yanatokea kwa kiasi gani? Ukiacha mbali ambayo tunaona pengine labda kuna wengine watu vijana matukio kama yale.
mara nyingi sana, mara nyingi sana, mara nyingi sana, hata kwenye private life yangu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea mara nyingi na sijawahi kuvizoea, sababu mimi naona ni mtu wa kawaida tu. Kwa hiyo so mtu anaweza akasahau ulichompa, lakini hawezi kusahau how you made them feel. Kwa mimi pale kitu nilichokiona ni how I made him feel. It's not about what I'm going to give him. It's about how I'm making him feel. Hivyo yani.
Nyinyi ndio ambao mnaona umuhimu wa mtu kuwepo ama kutokuwepo. Salama hayupo mwaka huu. Lady Jaydee ameweza kuvaa kiatu cha Salama.
Hamna mtu anatakiwa kuvaa viatu cha mtu yoyote. Kila mtu ana size yake ya viatu na anapenda design tofauti.
Kuonyesha uwezo wa kile ambacho amefanya.
Of course, kila mtu ana uwezo wake na size yake ya viatu na hivyo yani. Tusingependa avae kiatu cha mtu, tungependa avae kiatu chake yeye mwenyewe. Aha.
Moja kati ya mtangazaji ambaye yupo safari hii alipata matatizo kidogo Idrisa kwa swala la kesi. Ni nyinyi limewagusa kiasi gani kuona kwamba mtangazaji wenu ameitwa mahakamani polisi kwa ajili ya kesi ambayo imetokea hivi?
Naona mambo yako sawa, lakini haija affect kazi.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.